Mbabe wa vita vya muda mrefu kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Thomas Lubanga ametangaza uwezekano wa kurejea tena vitani, akilalamikia mchakato wa mazungumzo baina ya serikali ya Kinshasa na waasi wa M23 kuwa unahudumia maslahi ya kigeni badala ya kuleta amani ya kudumu katika taifa hilo na hususan katika eneo la Mashariki ya Kongo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kampala, Uganda, Lubanga amesema licha ya juhudi zake za kuwasiliana na Rais Felix Tshisekedi kwa nia ya kutafuta suluhu ya kudumu, amekuwa akipuuzwa, na amesisitiza kuwa hali hiyo imemlazimu kuanza kufikiria kurejea tena katika harakati za kijeshi kupitia vuguvugu lake la Mjumuiko wa Kimapinduzi CRP, akisema bado ana nafasi kubwa katika siasa na mwelekeo wa DRC. Huku akilipongeza jukwaa la mazungumzo yanayoendelea Doha kati ya serikali ya DRC na kundi la AFC yani M23, Lubanga amekosoa makubaliano kati ya Marekani, DRC na Rwanda, akidai yanaangazia zaidi masuala ya madini na jinsi ya kuyagawana badala ya kushughulikia chanzo cha migogoro inayohusu usalama wa taifa na maslahi ya wananchi. Lubanga ambaye alikumbukwa kuwa mshtakiwa wa kwanza kufikishwa katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICCC mwaka 2012 kwa makosa ya uhalifu wa kivita dhidi ya binadamu, amekuwa akihusishwa kwa zaidi ya miaka 20 na harakati za kuikomboa DRC Congo. Hata hivyo, kwa baadhi ya wananchi wa Kongo anatajwa kama mmoja wa waliochangia kuendeleza vita vya muda mrefu nchini humo. Baada ya kutumikia kifungo chake cha miaka 14 kilichomalizika mwaka 2020, Lubanga alipata hifadhi ya kisiasa huko nchini Uganda, jambo ambalo limezua shutuma dhidi ya serikali ya Uganda kwa madai ya kumsaidia Lubanga, ambaye mwenyewe amekanusha tuhuma hizo, akisisitiza kuwa hana msaada wowote wa kijeshi kutoka Uganda. Kufikia sasa serikali ya Uganda haijatoa kauli rasmi hususan kuhusu tamko la Lubanga la kutishia kurejea kwenye vita. Baada ya kutumikia kifungo chake cha miaka 14 kilichomalizika mwaka 2020, Lubanga alipata hifadhi ya kisiasa huko nchini Uganda, jambo ambalo limezua shutuma dhidi ya serikali hiyo ya Uganda kwa madai ya kumsaidia, huku akionekana kama ni mhalifu na mtu ambaye ana mtazamo hasi kwa maendeleo ya nchi ya DRC.